Niazime masikio yako kwa muda usio mrefu sana, niweze kuongeza thamani katika muda ulioutoa wa kufika katika nyumba ya Bwana usiku wa leo na kuweza kujifunza. Najua tutaabudu, tutasifu, tutaimba sana, tutasikiliza mafundisho, na siku ya leo itabadilisha maisha yako. Jambo ambalo Roho Mtakatifu ameliweka ndani yangu, ambalo natamani tufundishane kwa kifupi: Kanuni za kijana kujiongezea thamani. Kanuni za kijana kujiongezea thamani. Hello, yes. Kanuni za kijana kujiongezea thamani. Principles of any youth to add his or her value. Kanuni za kijana yoyote kujiongezea thamani. Ni kama vile nataka kukwambia ufanye nini ili uweze kuongeza thamani yako, lakini sikwambii vitu vya kufanya. Nataka nikupe kanuni ambazo unatakiwa uzielewe ili uweze kuongeza value, thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijakupa kanuni, ngoja nikupe utangulizi. Utangulizi namba moja, ziko thamani aina mbili. Kuna thamani ya vitu na thamani ya utu. Ziko thamani aina mbili. Kuna thamani ya vitu na kuna thamani ya utu. Thamani ulionayo wewe ni thamani ya utu. Thamani ilionayo gari, thamani ilionayo ardhi, thamani ilionayo dhahabu, thamani ilionayo almasi ni thamani ya vitu. Unaweza ukamiliki vitu vyenye thamani vikakuongezea wewe thamani, lakini ile ni thamani ya vitu, sio thamani ya utu. Jioni leo nataka nikufundishe kanuni za kuongeza thamani ya utu, thamani yako wewe, sio thamani ya vitu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mchakato wa kuongeza thamani au kupunguza thamani au kuharibu thamani au kujenga thamani yako ni mchakato wako binafsi. It is your own business. Naomba nirudie. Kazi ya kuongeza thamani yako au kuharibu thamani yako sio kazi ya mtu mwingine, ni kazi yako mwenyewe. Sio kazi ya wanaokuzunguka, sio kazi ya mchungaji wako, sio kazi ya wazazi wako, ni kazi yako mwenyewe. I don't care and it doesn't matter umetoka kwenye familia gani, masikini sana, background mbaya sana, kwenu hamjasoma kabisa, kwenu masikini kabisa, lakini mchakato wa kuongeza thamani yako, ingawa umetoka katika mazingira ya ajabu ajabu, huo mchakato ni wa kwako mwenyewe. Na hapa ndipo tunapata watu ambao wametoka katika mazingira magumu wamefanikiwa kimaisha, na wengine wametoka katika mazingira mazuri sana wamefeli kimaisha. Kwa nini? Mchakato wa kujiongezea thamani yako ni biashara yako mwenyewe, ni kazi yako mwenyewe. There is no excuse on that. Jambo la tatu, kuna vitu unaweza ukafanya kwa kujua au kwa kutokujua, vikaimeza, vikaitafuna, vikaharibu thamani yako bila wewe kujua. Tarudia. Kuna vitu, kuna vijitabia, kuna vijimambo unaweza ukawa unafanya without knowing, kwa kutokujua. Kumbe kwa kufanya hivyo vitu au kwa kuishi hayo maisha, unaweza kuta unaharibu thamani yako bila wewe kufahamu kwamba unaharibu thamani yako. Ghafla ukija kugundua thamani yako imeisha. Your value is dead. Jambo la mwisho kwenye utangulizi, kuwa na thamani ni jambo moja, wanaokuzunguka kuifahamu thamani yako jambo la pili. Kuna mtu ananielewa? Kuwa na thamani ni jambo moja, wanaokuzunguka kuifahamu thamani yako ni jambo la pili. Kwa nini?
Kwa sababu wanaokuzunguka wasipoifahamu thamani yako, wasipoijua thamani yako, wanaokuzunguka wasipoijua thamani yako, wataendelea kukudharau hata kama una hiyo thamani. Kuwa na thamani ni jambo moja, wanaokuzunguka kuifahamu thamani yako. Naomba nikwambie, unaweza kuwa una thamani lakini wazazi wako wenyewe hawajui thamani yako. Unaweza ukawa una thamani umekaa hapa kanisani, lakini vijana wenzako hawajui thamani yako. Unaweza ukawa una thamani huko kwenye chuo fulani, lakini wanafunzi wenzako hawajui thamani yako. Kwa hiyo kama wanaokuzunguka hawajui thamani yako, haimaanishi una thamani kiasi gani. Ile thamani ni useless na wanaweza wakaendelea kukudharau kama kawaida. Kumbe una thamani lakini hawaijui. Maandiko yanafananisha pete ya dhahabu kwenye pua za nguruwe. Jinsi ambavyo nguruwe anaweza akaichezea chezea kwenye kinyesi na kwenye uchafu, lakini ni pete ya dhahabu. Kwa nini? Hajui thamani yake. Anaidharau ile pete.